Maandamano ya Sabasaba iko na hakuna mahali ambapo itaenda. Na wewe Public Service Minister ambaye unaitwa Geoffrey ama Godfrey Ruku, nani anakupea ruhusa ya kutisha wafanyikazi wetu siku ya kesho? Tumesema ya kwamba uta issue show cause letters kwa wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, wale ambao watachelewa ama kukosa kufika kazini. Whereas it is a good directive because the country of Kenya needs to continue running. Pia ni kuuliza ya kwamba umuhimu wa maisha ni bora zaidi kuliko umuhimu wa kuzuia kazi isipotee. Kama unatengenezea Wakenya hizo barua, harakisha sana, kwa sababu Wakenya hawatapita katikati ya umati ambao umerushiwa tear gas na waandamanaji wako wanarusha mawe, eti wapite na watoto wao ambao wanaenda shuleni, ama vile vile wao wapite waende kama ni walimu shuleni wanafunza, ama madaktari wanaenda hospitali, ama wale wanafanya kwa banka na Huduma Center wanaenda kazi. Wakati huo huo hamjaheshimu siku muhimu ya Sabasaba bila kuchokoza wanaandamanaji, muache wafanye peaceful demonstration. Wale ambao hamjui Sabasaba inahusu nini? Sabasaba ni movement ambayo ilianzishwa the year 1990. What was the intention? The intention of Sabasaba was to come up with what we call multipartyism, yaani kuwa na vyama vya kisiasa mingi, kwa sababu wakati ule Rais Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa na chama kimoja ambacho kilikuwa ni chama cha KANU, chama cha baba na mama. Na wewe unaweza jiuliza swali rahisi. Moi wa siku ya leo ni William Samoei Ruto, ako na chama cha UDA. Unaweza kutuambia ati mimi leo vile nasimama Nakuru Town West kiti cha uongozi wa Member of Parliament, eti Ruto angesema chama ni moja na nafasi ya Nakuru Town West tushapeana ticket, ati mimi singewahi kusimama tena. Lakini kwa sababu ya maandamano ambayo ilifanyika the year 1990 na vigogo ambao walikuwa wanayashinikiza, alikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, alikuwa James Orengo, alikuwa Koigi Wamwere kutoka hapa Nakuru na wengine wengi ambao walikuwa wanapigania nchi yao. Hao ndio walisababisha siku ya leo tuko na karibu 50 plus political parties in the Republic of Kenya. Eti mnakuja mnamwaga maaskari. Na pia Kipchumba Murkomen, kama kuna siku ambayo tuko tunakuangalia kwa makini sana ni siku ya kesho, kwa sababu ikumbukwe kwamba ulishatoa hatari, hali ya hatari, ukasema ya kwamba the police are supposed to shoot to kill. So we are watching you keenly tomorrow. Should you disperse the policemen in the streets whose aim is to kill and maim Kenyans who will be turning out in large numbers to demonstrate for what is stipulated in the Kenyan Constitution of the year 2010. Hili ni taifa letu la Kenya na tuko na uhuru wa kufuata yale ambayo yako katika katiba yetu. Nimeona Wakenya wengi ambao wameonja keki ya State House, wameonja uzuri wa broad-based government, wana come out to lash to the Kenyans who are trying to follow the constitution of the year 2010 that even the president was against. Sasa niwaambie ya kwamba wale ambao hamjui Sabasaba inahusu nini. Sabasaba ni movement ambayo ilianzishwa the year 1990. What was the intention? The intention of Sabasaba was to come up with what we call multipartyism, yaani kuwa na vyama vya kisiasa mingi, kwa sababu wakati ule Rais Daniel Toroitich Arap Moi alikuwa na chama kimoja ambacho kilikuwa ni chama cha KANU, chama cha baba na mama. Na wewe unaweza jiuliza swali rahisi. Moi wa siku ya leo ni William Samoei Ruto, ako na chama cha UDA. Unaweza kutuambia ati mimi leo vile nasimama Nakuru Town West kiti cha uongozi wa Member of Parliament, eti Ruto angesema chama ni moja na nafasi ya Nakuru Town West tushapeana ticket, ati mimi singewahi kusimama tena. Lakini kwa sababu ya maandamano ambayo ilifanyika the year 1990 na vigogo ambao walikuwa wanayashinikiza, alikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, alikuwa James Orengo, alikuwa Koigi Wamwere kutoka hapa Nakuru na wengine wengi ambao walikuwa wanapigania nchi yao. Hao ndio walisababisha siku ya leo tuko na karibu 50 plus political parties in the Republic of Kenya. Na mimi hapa katika kaunti ya Nakuru pamoja na vijana wenzangu wengi ambao wanaenda kujaribu bahati yao mara ya kwanza na tupigiwe kura na wananchi wetu. Vile vile tunajipanga kufomu chama ambaye inaitwa New Generation of Aspirants, NGA. Sasa huo uhuru ambao uliletwa kwa sababu ya maandamano ya Sabasaba, huo uhuru kama ungekosekana siku ya leo, mimi singekuwa naongelea vile naenda kutengeneza chama ya NGA ili niweze kusimama kwenda kura nipigiwe the year 2027. So sisi tunasema ya kwamba maandamano ya Sabasaba iko na hakuna mahali ambapo itaenda. Na wewe Public Service Minister ambaye unaitwa Geoffrey ama Godfrey Ruku, nani anakupea ruhusa ya kutisha wafanyikazi wetu siku ya kesho? Tumesema ya kwamba uta issue show cause letters kwa wafanyikazi wa taifa letu la Kenya wale ambao watachelewa ama kukosa kufika kazini. Whereas it is a good directive because the country of Kenya needs to continue running. Pia ni kuuliza ya kwamba umuhimu wa maisha ni bora zaidi kuliko umuhimu wa kuzuia kazi isipotee. Kama unatengenezea Wakenya hizo barua, harakisha sana, kwa sababu Wakenya hawatapita katikati ya umati ambao umerushiwa tear gas na waandamanaji wako wanarusha mawe, eti wapite na watoto wao ambao wanaenda shuleni, ama vile vile wao wapite waende kama ni walimu shuleni wanafunza, ama madaktari wanaenda hospitali, ama wale wanafanya kwa banka na Huduma Center wanaenda kazi. Wakati huo huo hamjaheshimu siku muhimu ya Sabasaba bila kuchokoza wanaandamanaji, muache wafanye peaceful demonstration. Eti mnakuja mnamwaga maaskari. Na pia Kipchumba Murkomen, kama kuna siku ambayo tuko tunakuangalia kwa makini sana ni siku ya kesho, kwa sababu ikumbukwe kwamba ulishatoa hatari, hali ya hatari, ukasema ya kwamba the police are supposed to shoot to kill. So we are watching you keenly tomorrow. Should you disperse the policemen in the streets whose aim is to kill and maim Kenyans who will be turning out in large numbers to demonstrate for what is stipulated in the Kenyan Constitution of the year 2010. Hili ni taifa letu la Kenya na tuko na uhuru wa kufuata yale ambayo yako katika katiba yetu. Mwisho kabisa, nimeona wabunge wachache ambao wametuonyesha siku ya leo ya kwamba wanaweza kufanya mambo fulani nje ya bunge vizuri kuliko ndani ya bunge. Ma members of parliament ambao hawajawahi kusponsor bill hata moja ama kukaa hapo ndani wakachangia hiyo bill. Mtu kama wewe Felix Odiwuor Jalango, mtu wewe kama George Aladwa, hamjawahi kuongea katika National Assembly. Basi nani anawapea uhuru ya kuja kutengeneza presa ya kuonya vijana wetu kuhusu siku ya Sabasaba, siku ya kesho, eti kwamba msitoke nje? Ati Jalang'o ana advice wa Kenya siku ya kesho ati ya vijana kukaa chini waende warejese kama kura wakicommemorate Sabasaba Day of the year 1990. Mimi nakuambia ya kwamba you cannot remind us what we already know and the activities that you are supposed to carry on on that special day of Sabasaba, the day of tomorrow. Na mtu kama wewe Karen Nyamu, apart from kuvunjia msanii wetu Samidoh marriage yake na kumdambu, nini ingine kama nominated senator umewahi fanyia watu wa Nairobi County? Ndiposa wewe pia ujoin members of parliament hatunakaa hapo unasema ya kwamba vijana wetu wasitumike vibaya siku ya kesho. Nyinyi ndio mnatumia hao vijana vibaya, mkiwapea shilingi 500, mkiwapea shilingi 100. Mwachane na vijana kabisa, tufanye mambo ambayo tunakubalika kuyafanya kikatiba. George Aladwa, funga hiyo mdomo kabisa. Wewe ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga, kumbe hata hujawahi kujifunza siasa yote mzuri tamu kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Raila ana support kwa sababu yeye ndio alianzisha Sabasaba wakiwa na James Orengo. Alafu wewe umekuwa mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga, unaenda mwaka wa 15 Makadara constituency, lakini hujui umuhimu wa siku ya kesho. So mimi niwaambie ya kwamba Wakenya wetu wa kaunti ya Nakuru, Bila kubeba mawe ama kuchokoza polisi. Kikatiba munakubalika kufanya maandamano ya amani katika siku muhimu ya Sabasaba. Mtu yeyote hana uhuru na hana nguvu ya kuwatishia nyinyi maisha yenu kwa sababu mmejitokeza nje kwenda kufanya kazi. Na sisi tumesema ya kwamba hiyo pesa ambayo inaharibika kujenga hiyo makanisa na misikiti na Freemason State House, hiyo pesa ianzishe foundation hata ya kusaidia ndugu zetu walemavu. Vile naongea hivi, naongea na uchungu. Kule Narok kuna msichana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Sylvia Chepkemboi, alikuwa ni mlemavu, alikuwa ameathirika kiafya yake, hakuwa na mama. Mama alidampu baba yake akaenda. Mzee amehangaika na mtoto mpaka mtoto amekuja akafariki dunia. Ukiangalia hilo boma liko na uchochole, umaskini wa hali ya juu. Mtoto alichimbiwa kaburi hapo, ilikuwa imejaa maji. Ukiona kasketi ambayo waliweka Sylvia Chepkemboi, huwezi ukaamini kwamba kweli yeye alikuwa ni Mkenya. Alafu mtu wa kabila lake Sylvia Chepkemboi kama William Samoei Ruto anachukua 1.2 billion, yaani milioni 999 ukiongeza milioni 1 plus 200 million anajenga kanisa. Wakenya hawajakosa mahali pa kwenda kuabudu Mungu yao. Tuko na sehemu mingi sana za kwenda kuabudu. Hiyo pesa mzee wetu ungetumia kutujengea foundation ya watoto walemavu, ungesaidia taifa letu la Kenya sana. Lakini mimi naambia Wakenya wenzangu, hata ikibaki miezi 2 ama 3, rais wenu akuja awapunguzie ushuru, msikubali kudanganywa kwa mara nyingine. Hata akiwapea pesa, chukua pesa weka kwa mfuko, lakini mwambie 2027 ni one term. So mimi sina mengi siku ya leo, nawakaribisha siku ya kesho tuende maandamano ya amani ya Sabasaba. Mimi ni Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, na vile vile mbunge mtarajiwa jimbo la Nakuru Town West, the year 2027. Vijana power, vijana ria, vijana viva. Thank you so much.